Anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndo anaamkia hapo. Hofu yetu Simba Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Hasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu. Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Unamalizia hapo kusemaje?
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Mapito.
Share na sisi ile experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya.
Taarifa za
Pale ukasema shina ya kuongea vipi kwenye Defender?
Unajua Mbeya, niwaambie ni kitu moja, Mbeya watu ambao wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali.
walitamani ubaki.
Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha. Sasa kwa kuwa ni wengi manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ulijipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya.
Kwa ubaya
Usalama ulikuwepo.
Na usalama, wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae.
Hey, jumba.
Nikatulia kwenye,
Unajisikiaje niko akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha.
Mimi ndio msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno.
Sasa unaweza kuhisi yes, semaji kafanya uhalifu gani tena?
Uhalifu siwezi kufanya.
kuna watu hawezi kupata hicho ulichokipata.
Hawezi. Ni mambo mawili. No, matatu.
Matatu kwenye kukipata.
Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pili ni Simba Sports Club. Tatu ni uwezo binafsi.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup. Ah.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu
Una neema.
Kuna watu wanachukulia poa poa na kazi zao.
yule, wanakuona. Yule.
Semaji, tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak vipi?
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti.
Leo kidogo nimeamka vizuri.
Umeamka na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Na ndo akakupa hiyo kofia ya manyoya manyoya kama Father Christmas.
Nimeoteshwa. Sema mbona unajiua lakini.
Mbona mnauliza? Mtu umekuja tu kutoka Tanga unavaa kofia hivi.
Jamani semaji, kwani la mara gani?
Kofia hivyo ni kipindi cha majira ya baridi.
Nimeamka asubuhi kuna kimvua.
Mashine wapi amekwama? Hii shilingi 1500 karudi.
Ah, semaji nikuonyeshe lipa noma.
Sasa bana, Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu ya hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa.